Makumi ya ndugu wa wanajeshi wa Ukraine waliojisalimisha kwa majeshi ya Urusi walifanya maandamano mjini Lviv, ambapo Rais Zelensky amekutana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Waandamanaji waliinua mabango ya kuomba msaada na kulaani ukosefu wa uchukuaji hatua kali kutoka kwa mashirika ya kimataifa. Naye mchumba wa mmoja wa wanajeshi wanaoshikiliwa Anastasia Zanos anasema, kwa nini Umoja wa Mataifa hawatambui jukumu lao na kazi yao ambayo ndio sababu ya kuwepo kwa shirika hilo? Wengi wa wanajeshi waliofungwa walikuwa wamejisalimisha kwa vikosi vya Urusi mnamo mwezi Mei na kushindwa kutetea eneo la kiwanda cha chuma kilicholipuliwa huko Mariupol. Kwa mujibu wa mwandishi wa habari wa Al Jazeera, mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwasili katika mji wa Lviv magharibi mwa Ukraine kabla ya mkutano wake na marais wa Ukraine na Uturuki. Amekuwa akizuru jiji hilo akienda katika vyuo vikuu ambako alizungumza kuhusu jukumu ambalo wabunge wa Ukraine walifanya katika kuandaa sheria za kimataifa za kibinadamu katika katiba ya Umoja wa Mataifa.